Wengine wameendelea kulifuata hilo na wameendelea kurasimisha na kuja ofisini, tunaendelea kuwasaidia. Tunatamani mali zote za kanisa zirasimishwe, kwa maana kwamba ziwe rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Ziwe zinatambulika kiserikali, lakini hata zile ambazo haziwezi kutambulika kiserikali, basi kanisa na mchungaji wote wawe na rekodi zile za mali za kanisa. Kwa hiyo tafadhali sana, zile ploti za ambazo mmenunua, yale mashamba mlionunua, tafadhali tafadhali yarasimishwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia hiyo changamoto maeneo mengine, kwa hiyo hatutamani iendelee kujitokeza, lakini hatutamani tuendelee kuangaliana kama wapendwa. Upendo, tuendelee kuwa wapendwa, lakini mambo yetu yaende kiserikali, ili siku mambo yanapoharibika tuweze kubanana kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Endeleeni kuhesabu mali za kanisa, endeleeni kuzipa, kuendelea kuzileta na kuzipeleka kwenye mamlaka za serikali kwa ajili kwamba ziwe na hati, na zile ambazo ni vyombo, kwa mfano kama vyombo vya muziki na kila kitu, hivi vyote viwe vinatambulikana na usharika, na utaratibu wa kutoa vyombo muweke sawa. Unaenda maeneo mengine unakuta kwaya imesafiri na vyombo, hata mchungaji hajui, anahangaika. Sasa wanapokuja kurudi, hujui ni vitu vingapi vimetoka, hujui ni vitu vingapi vimerudi. Natamani sana kuwepo kuna utaratibu mzuri wa kutambua wanapoondoka, basi waseme nimechukua hiki na hiki na hiki, na wamevileta katika hali gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kusema hayo, wakati naendelea kumalizia matangazo yangu hapa.